الحمد لله الذي خلق الإنسان من ماء دافق الذي يخرج من بين الصلب والترائب، وإن الله على رجعه لقادر. واتقوا يوم تبلى السرائر لأنه لا قوة ولا ناصر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تدخلنا بها جنة عالية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وخليله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: إن للمتقين مفازا. وقال عليه الصلاة والسلام: اتق الله حيثما كنت. Baada kumhimidi na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za khair mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, napenda kukuhusieni katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama vile ambavyo inavyopaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, katika Ijumaa iliyopita tuliongelea kuhusiana na masala mazima ya udhalilishaji pamoja na dhambi ya kumwingilia mtu, kumwingilia ima iwe mke wake ama mtu yoyote katika tupu ya nyuma. Na tukasema kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mal'un man dakhala imra'atan fi duburiha, amelaaniwa mtu ambaye atamwingilia mwanamke kinyume na maumbile. Na tumetoa mada hii ni kwa sababu ya sasa hivi jambo hili limekuwa ni kubwa kabisa. Kila siku zinakuja taarifa za udhalilishaji pamoja na watu kukithirisha kutumia mlango wa nyuma. Ama leo tugusie vile vile katika matendo ambayo yamekithiri mno katika jamii yetu. Kila leo, kila masiku yanapokatika, mambo haya yanakuwa yanazoeleka, yamekuwa ya kawaida. Tukitambua ya kwamba mambo haya ndiyo ambayo yanayoleta ufakiri katika nchi zetu, bali inaleta ghadhabu za Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka inafikia wakati ambao nchi yetu ardhi yake inakuwa ni nzuri katika kupanda vipando mbalimbali, lakini Mwenyezi Mungu anatusalishia, anatuletea jua lililokuwa kali mpaka mimea inakufa. Bali kikija kipindi cha mvua, mvua ile inakuwa haina baraka, inaharibu mazao yote bila kujua kutokana na haya ambayo tunayofanya. Angalia Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, walau anna ahla alqura, lao watu wa vijiji, lao watu wa mji, amanu, wangelimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wattaqau, kisha wakamcha na kumwogopa Mwenyezi Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wamekadhibisha, ndio maana yanatufika haya yanayotufika. Basi na leo tuzungumzie kuhusiana na dhambi katika utoaji mimba. Sasa hivi Ni wachache mno katika madada zetu ama watoto wetu wa kike ambao hawajafanya kitendo cha zinaa, ama vile vile na ni wachache katika vijana ambao hawajafanya masala mazima ya zinaa. Zinaa imekuwa ni kitu cha kawaida kuliko watu kuoa. Watu huhimizana kuzini kuliko kuoa. Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu analichukia. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, mtu anapozini arshi ya Mwenyezi Mungu hutikisika. Kisha Mwenyezi Mungu anaiuliza, una nini ewe arshi? Anasema, abduka fulani yazna, mja wako fulani huko duniani anazini. Mwenyezi Mungu anaituliza arshi yake. Namna kitendo kilichokuwa kibaya kabisa. Leo imekuwa watu wanapofanya uchafu huu wa zinaa, mtoto anapata mimba sasa ni fedheha katika familia, ni fedheha katika mtaa, aibu imekuwa kubwa, amepata mimba nje ya ndoa. Nini cha kufanya? Ukata mashauri hapo, ima wazee ama mwanamke mwenyewe huchukua hatua ya kwenda kutoa mimba. Familia ngapi leo zimeshatoa mimba? Wasichana wangapi leo wameshatoa mimba? Kisa yeye ni mwanafunzi, atakosa masomo yake, anaamua aende akatoe mimba. Ni madaktari wangapi wanaitwa bingwa katika fani ya utoaji mimba? Haya yote ni makosa. Ikiwa utachangia mawazo yako ya kwamba mtoto huyo atoe mimba, basi elewa na wewe umefanya katika madhambi yaliyo makubwa kabisa. Hebu turudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuulize, kutoa mimba ni katika aina gani ya madhambi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ijtanibu sab'al mubiqati, jiepusheni na madhambi saba yenye kumwangamiza mtu. Allahu akbar! Swala zako, zaka zako, sadaka yako, uchamungu wako utaenda nao siku ya Kiyama. Lakini endapo utafanya madhambi haya saba, ima yote au moja katika haya saba, elewa yatakwenda kukuangamiza siku ya Kiyama, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hadithi iliyo maarufu kabisa. Ama miongoni mwa madhambi hayo, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo la mwanzo ashirku billahi, ni mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihru, na kufanya uchawi. Ama jambo la tatu akasema waqatlu nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, na mtu kuua nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameiharamisha nafsi hiyo kuuawa isipokuwa kwa haki kabisa. Leo tunawapa watoto wetu wameze vidonge ili waitoe mimba, tunaviua viumbe. Tambua ya kwamba siku ya Kiyama atakujia kiumbe kile, atakwambia ya fulani, kuntu uridu an aishu fi dunya walakin qatalani madha khataya. Anasema ewe fulani, nilikuwa ninapendelea na mimi niishi katika ulimwengu huu niipate ladha na raha ya dunia, lakini wewe ndiyo sababu ya mimi kutoweka duniani. Basi ni yapi makosa yangu? Itakwenda kukushtaki nafsi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Turudi ndani ya Qur'an tuangalie Mwenyezi Mungu naye anakemea nini kuhusiana na masala haya ya kuua, kama alivyosema katika suratu Al-An'am, anaambiwa Mtume, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa la taqtulu awladakum min imlaq.
Nahnu narzuqukum wa iyyahum wa la taqrabu al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan wa la taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bil-haqq dhalikum wasaakum bihi la'allakum taqilun. Anaambiwa hebu asomee Muhammad, ma harrama rabbukum alaykum, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuharamishieni nyinyi kuyafanya. Jambo la mwanzo anasema alla tushriku bihi shay'a, katika maisha yako usije ukamshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Chunga sana na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ama jambo la pili akaambiwa ni haramu kwenu nyinyi kuwafanyia uovu wazazi wenu, alla tushriku billahi shay'a, lakini vile vile wa bil walidaini ihsana, na mwafanyie wema wazazi wenu wawili. Jambo la tatu akasema Allah, wala taqtulu auladakum min imlaqa, wala msije mkawaua watoto wenu kwa kisingizio cha hali mbaya, hali ni ya masikini. Hapa anazungumziwa wale ambao watoto wao waliokuwa wakiwaua kwa kusema sasa hivi hali imekuwa ngumu, maisha magumu, nataka niwapunguze watoto wangu wanaowaua katika enzi za ujahilia. Mwenyezi Mungu anasema nahnu narzuqukum wa iyyahum, sisi tunawaruzuku nini pamoja na kizazi chenu. Kisha akasema wala taqrabu alfawahisha, wala musikaribie machafu, bimaana wala taqrabu zina, wala musikaribie zina. Ma dhahara minha wa ma batan, mukaikaribia zinaa kwa kujionyesha na kwa kujificha. Kwa nini? Endapo itatenda hivyo kitatokezea kitendo cha kupata mimba. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, kwa sababu mtu anapopata mimba ataona aibu, itabidi akaitoe mimba. Akasema wala msiwaue wala msiue nafsi ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuawa isipokuwa kwa haki. Dhalikum, kuyaacha yote aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, wasakum bihi, hayo ni utakaso kwenu nyinyi, la'allakum taqilun, ikiwa kweli mna akili. Ama katika sura Isra Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqa, wala msiwaue watoto wenu kwa kuhofia ufakiri. Nahnu narzuquhum wa iyyakum, sisi tunawaruzuku wao pamoja na nyinyi. Inna qatalahum kana khita'an kabira, kuwaua vizazi vyenu hayo ni katika makosa yaliyokuwa makubwa kabisa. Aya mbele Mwenyezi Mungu akasema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala musikaribie zinaa, kwani hiyo zinaa imeshakuwa ni uchafu na njia mbaya kabisa. Mbele akasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq waman qatala madhluman, na yeyote atakayeua nafsi kwa makusudi, kwa kuidhulumu nafsi ile, faqad ja'alna liwaliyihi sultana, tutajalia sisi kwa hiyo nafsi kuwa ndio mtetezi wake. Utakwenda kujibu kwa nini ukaua hiyo nafsi. Fala yusrif fil qatl, basi musifanye usirafu katika kuua. Allah ametukataza, iwe umefanya kosa la kwanza la zinaa, ukafanya kosa la pili la kutoa nafsi ya kiumbe. Tujiandae na kwenda kumjibu Allah subhanahu wa ta'ala makosa haya. Ikhwata al-iman, sasa hivi ni kawaida kukuta watu wanafanya zinaa, ni kawaida watu kutoa mimba, ni katika makosa ambayo siku ya Kiyama yatakwenda kumwangamiza mtu. Tuacheni mambo haya machafu, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia katika sura nyingine Allah anasemaje? Waman qatala nafsan waman qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, Mwenye kuua nafsi ya mu'min kwa makusudi, ajijue mtu huyo, fajazauhu jahannama khalidan fiha, atakwenda kukaa katika moto wa jahannam milele na milele asitoke. Tuhimizaneni kuoa vijana zangu, tuacheni uchafu huu wa zinaa. Ikhwata al-iman, haya ndiyo yanayojiri katika miji yetu, haya ndiyo yaliyopo. Tukinyamazia kimya, tukiona haya, nchi yetu itapata maafa yaliyokuwa makubwa kabisa. Angalia nchi yetu ilivyokuwa inazalisha mazao mengi, lakini angalia ukame wa mazao uliopo. Angalia nchi ambayo imezungukwa na maji, lakini maeneo mengine maji hayatoki. Hatujiulizi kuna nini? Ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Namalizia khutba yangu kwa sisi ambao tumeteleza, tumeshatoa mimba, tumefanya masala mazima ya zinaa, nini cha kufanya? Mwenyezi Mungu anatufundisha, nasemaje katika sifa za waumini? Walladhina, waumini ni wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawamuombi, hawaombi pamoja na Mwenyezi Mungu kumshirikisha na Mungu mwingine. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawatoi roho wala hawaui nafsi isipokuwa kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yaznun, waumini wa kweli hawazini. Allah anasema yeyote atakayefanya hivyo, waman yaf'al dhalika yalqa athama, yeyote atakayefanya hivyo mtu huyo amejiwekea hatari mno siku ya Kiyama, ana adhabu iliyo kali kabisa. Mwenyezi Mungu anafafanua, anasema yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, ataongezewa mtu huyo adhabu siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, atafufuliwa ilhali ipo dhalili kabisa. Lakini akasema kabla ya kuondoka duniani mtu huyu, illa man taba, isipokuwa wale ambao watakaotubia, wa amana, kisha wakawa umini wa kweli, wa amila amalan saliha, wakawa wanafanya matendo yaliyokuwa mema kabisa. Faulaika, watu hao, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, atabadilisha Mwenyezi Mungu yale madhambi yao kuwa ni mema. Wakana Allahu ghafuran rahima, ameshakuwa Mwenyezi Mungu yeye ni msamehevu katika waja wake, lakini ni mpole na mwenye huruma kwa waja wake. Waman taba, na atakayetubia kikweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa amila saliha, akatenda matendo yaliyokuwa mazuri na mema, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, basi mtu huyu kwa Mwenyezi Mungu ameshapata msamaha wa kweli. Ikhwata al-iman, siku ya Kiyama ni siku iliyokuwa ngumu kabisa. Angalia Mwenyezi Mungu anatuambiaje, yauma tubila sarair, siku hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu atafichua siri za waja wake, ataziweka dhahiri. Hivi unamjua khatibu fulani aliyekuwa akitoa khutba, hizi ndio siri zake na amali zake. Hivi unamjua muumini fulani, matendo yake haya ndiyo aliyokuwa akiyafanya. Fama lahu min quwwatin wala nasir, hutakuwa na mtetezi atakaye kunusuru wala mtu mwenye nguvu atakaye kutetea mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Zainul Abidin, mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika shairi lake la laisa algharibu gharibu shami wal yaman, moja ya beti anasema ana alladhi ughliqu alabwaba mujtahida ala almaasi wa ainu llahi tanzuruni, mimi ndo yule ambaye nilikuwa kidete duniani nikichukua wanawake huku na huku, nikifanya maasi ya mbali na huku na huku, nilikuwa nikifunga milango. Alisema abwaba, Milango mingi sana, milango, madirisha. Anasema mujtahidan ala almaasi wa ainu llahi tanzuruni, nilikuwa nafanya madhambi kwa kufunga milango nikijua hakuna anayeniona wala kunisikia. Wa ainu llahi tanzuruni, kumbe nimesahau Mwenyezi Mungu ananiona na ananitizama kwa dhati ya macho yake. Ikhwata al-iman, tuelewe siku ya Kiyama ni siku iliyokuwa ngumu kabisa. Tuacheni zinaa, tuacheni masala mazima ya utoaji mimba, kwani ni vitu vitakavyokwenda kumwangamiza mja siku ya Kiyama. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na vizazi vya zinaa, atujalie uwezo tupate kuoa, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروا.